Kitabu cha Marko sura ya kwanza. Neno la Mungu linasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordan, wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordan. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikitoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Mara Roho akamtoa aende nyikani. Akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akiihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simon na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Wakashika njia mpaka Kapernaum. Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Na kutambua unani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Na mara walipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simon na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwewe Simon, mamaye mkewe, alikuwa kitandani, hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia akamuinua kwa kumshika mkono. Homa ikamwacha akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo. Na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simon na wenzie wakamfuata. Nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko sura ya kwanza, tunaenda kufanya maombi ya kufungua mbingu. Ukisoma mstari wa 9 hadi wa 11, maandiko yanatupa habari ya kubatizwa kwa Yesu kwenye mto wa Yordan. Na baada ya kubatizwa, maandiko yanatuambia mbingu zilipasuka au mbingu zilifunguka na Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Na picha kubwa ninayotaka uipate hapa ni kwamba mbingu zinaweza kufunguka na mbingu zinaweza kufungwa. Mbingu zinapofungwa ni pale ambapo maombi yako yanazuiliwa katika ulimwengu wa roho kwa namna ambayo hata kama unahitaji msaada wa Mungu huwezi kuupata. Na mbingu zinapokuwa wazi ni pale ambapo maombi yako yanapata mpenyo katika ulimwengu wa roho na unapokea msaada wa Mungu kwenye maisha yako kupitia maombi uliyoyafanya. Kwa hiyo kuna watu wamefanya maombi na hawajapata majibu, si kwa sababu Mungu hataki kuwajibu, lakini ni kwa sababu mbingu zao zimefungwa na kuzuiliwa zisilete matokeo. Na Mungu alipoziumba mbingu, aliziwekea utaratibu wa kufanya kazi kwa kushirikiana na ardhi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama mbingu yako imefungwa, na ardhi unayoikanyaga inafungwa pia. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Anaposema mbingu zako zitakuwa shaba, maana yake hazitakupa matokeo ya maombi yako. Na anaposema ardhi itakuwa chuma, maana yake haitatoa ushirikiano na mbingu kuhusu maombi yako. Kwa hiyo kile kinachofanyika kwenye mbingu ndicho kinachofanyika kwenye ardhi. Wepesi unaopatikana kwenye mbingu ndio wepesi unaopatikana kwenye ardhi. Kwa hiyo ukiona kuna ugumu usiokuwa na maelezo, pamoja na kwamba umekuwa mwaminifu kuomba, fahamu ya kwamba kuna tatizo kwenye mbingu iliyopo juu yako. Na ni muhimu sana ufahamu jambo hili na litakusaidia sana. Katika ulimwengu wa roho kuna mbingu tatu. Mbingu ya kwanza ni hii unayoitazama, ambayo unaona kuna ndege wanaruka. Mbingu ya tatu ni mahali ambapo Mungu anakaa. Na Mtume Paulo anaizungumzia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 2 kwamba namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Kwa hiyo anaposema mbingu ya tatu, maana yake ni mahali ambapo Mungu anakaa. Halafu mbingu ya pili ipo hapa katikati, ambayo inatawaliwa na nguvu za giza na jeshi la pepo wabaya. Ukisikia wachawi wanaruka na ungo, ni kwenye mbingu ya pili. Ukisikia kuna malkia wa anga, maana yake anatawala hapo kwenye mbingu ya pili. Na kitu ambacho nguvu za giza zinafanya kwenye hilo eneo ni kuzuia maombi ya watu yasipate mpenyo katika ulimwengu wa roho. Lakini pia wanazuia majibu ya maombi yasiweze kumfikia muombaji. Na unaweza kuliona jambo hili likitokea kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10. Na maandiko yanatuambia namna ambavyo Daniel alifanya maombi ya kufunga kwa siku 21. Na siku ya kwanza alipoanza kuomba, Mungu alisikia maombi yake na akamjibu. Lakini kilichotokea ni kwamba majibu ya maombi yalichelewa kumfikia Daniel kwa sababu ya upinzani wa kiroho uliofanyika kwenye mbingu ya pili. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza, unaweza ukaomba na Mungu akakujibu, lakini majibu yako yakazuiliwa yasikufikie na zile nguvu za giza zinazotawala kwenye anga. Ni kitu cha ajabu sana hiki, lakini ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anabatizwa, alafu mbingu zikafunguka, ilikuwa ni ishara kwetu ya kwamba tunaweza kulitumia jina la Yesu kufungua mbingu zilizofungwa.
Tunaweza kutumia jina la Yesu kufungua majibu ya maombi yetu yaliyozuiliwa katika ulimwengu wa roho. Na tunaweza kutumia jina la Yesu kushinda upinzani wa anga unaosimama kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni jambo gani umekuwa ukiliombea lakini hujapata majibu bado? Inawezekana Mungu amekusikia na amekujibu kabisa, lakini kuna nguvu za giza zimesimama kuzuia usipokee majibu ya maombi yako. Inawezekana kuna jambo ambalo shetani anafahamu kwamba ukifanikiwa kuvuka, yeye atapoteza vingi. Kwa hiyo anapambana sana kuzuia maombi yako yasipate mpenyo katika ulimwengu wa roho. Nataka tupate nafasi ya kuomba hapa ili Mungu aingilie kati na akufanyie mpenyo katika ulimwengu wa roho. Mahali popote ambapo mbingu zimezuiliwa ili wewe usipate msaada, Yesu akufungue na akupe ushindi kwa utukufu wa jina lake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa kunipa neema ya kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamee mahali popote nilipokukosea. Ninaomba unisamee kwa dhambi zote nilizokutendea. Ninatubu kwako, ninaomba unisamee. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisafishe na kunitakasa kwa damu yako. Ninaomba uniondolee uovu wote na uchafu wote. Ninaomba unipe nafasi nyingine ya kusimama bila hatia katika madhabahu yako. Ninaomba uniokoe na uharibifu wa kiroho unaofuatilia maisha yangu. Ninaomba uniokoe na mauti ya kiroho inayowinda nafsi yangu na maisha yangu. Ninakukimbilia wewe, ninaomba uniokoe na kunitenga na uovu unaonifuatilia. Ninakukimbilia wewe, ninaomba uniepushe na hila za kuzimu zinazowinda roho yangu na maisha yangu. Asante kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Ninaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yangu mbele ya madhabahu yako. Ninaomba nisamehewe kwa makosa yaliyotumika kufunga mbingu iliyo juu yangu katika ulimwengu wa roho. Ninaomba nisamehewe kwa dhambi zilizotumika kufunga mbingu iliyopo juu yangu katika ulimwengu wa roho. Mungu, ninaomba toba kwa jambo lolote nililofanya kwa kutokujua na likatumika kufunga mbingu iliyopo juu yangu katika ulimwengu wa roho. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafuta sheria za kiroho zinazotumika kunifunga katika ulimwengu wa roho. Nafuta sheria za kiroho zilizotumika kufunga mbingu iliyo juu yangu katika ulimwengu wa roho. Nafuta sheria za kiroho zinazotumika kuzuia maombi yangu kwenye mbingu ya pili. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Nafuta maelekezo yanayotumika kuzuia maombi yangu katika ulimwengu wa roho. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Nafuta sheria za kiroho zinazotumika kunifunga kwenye ardhi. Nafuta sheria za kiroho zinazotumika kuzuia maombi yangu kwenye ardhi. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Nafuta maelekezo yaliyotolewa kwenye ardhi ili kuzuia maombi yangu. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Nafuta maelekezo yaliyotolewa kwenye ardhi ili kunizuia nisipokee msaada wa Mungu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu.
Nafuta kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote, nashinda nguvu za giza zinazozuia maombi yangu katika ulimwengu wa roho. Nashinda nguvu za miungu zinazozuia maombi yangu katika ulimwengu wa roho. Napeleka damu ya Yesu kwenye mbingu iliyopo juu yangu. Napeleka damu ya Yesu kwenye mbingu iliyopo juu yangu. Ninafungua mbingu juu yangu kwa damu ya Yesu. Ninafungua mbingu iliyopo juu yangu kwa damu ya Yesu. Naifungua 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 kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na mamlaka za kishetani zinazonipiga vita kwenye mbingu ya pili. Nazishinda kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naangusha kila upinzani wa kiroho unaosimama kinyume na maombi yangu. Naangusha kila upinzani wa kiroho unaosimama kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Nguvu za giza, toka, achia mbingu yangu. Toka, achia mbingu yangu. Toka, achia mbingu yangu. Toka, achia mbingu yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Naweka mateka wakuu wa anga wanaozuia maombi yangu. Naweka mateka wakuu wa anga wanaozuia maombi yangu. Nawaweka mateka na kuwafunga kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Enyi wakuu wa anga mnaozuia maombi yangu, nawapiga kwa moto wa Mungu lao. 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 Toka kwa jina la Yesu. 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 Enyi wakuu wa anga mnaozuia majibu ya maombi yangu, nawashinda kwa damu ya Yesu. Nawashinda kwa damu ya Yesu. Nawashinda kwa damu ya Yesu. Toka, achia majibu ya maombi yangu. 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 Toka kwa jina la Yesu. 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 Haya, endelea kuomba, endelea kuamuru, endelea kuomba, endelea kuamuru wakuu wa anga waachie majibu ya maombi yako. Inawezekana Mungu alishakujibu, lakini majibu ya maombi yako yamezuiliwa kwenye anga katika ulimwengu wa roho. Tumia mamlaka kuamuru majibu yako yaachiliwe. Tumia mamlaka kuamuru majibu ya maombi yako yaachiliwe. Endelea kuomba, endelea kuamuru, endelea kuomba, endelea kuamuru. Amuru hayo majibu ya uponyaji wako yaachiliwe. Amuru hayo majibu ya watoto wako yaachiliwe. Amuru hayo majibu ya tumbo lako la uzazi yaachiliwe. Amuru hayo majibu ya uchumi wako yaachiliwe. Omba, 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 omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Mwambie Mungu, nafungua majibu ya uponyaji wangu yaliyozuiliwa katika ulimwengu wa roho. Nafungua majibu ya uchumi wangu yaliyozuiliwa katika ulimwengu wa roho. Nafungua majibu ya watoto wangu yaliyozuiliwa katika ulimwengu wa roho. Nafungua majibu ya ndoa yangu yaliyozuiliwa katika ulimwengu wa roho. Nayafungua kwa jina la Yesu. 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 Nayafungua, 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 nayafungua kwa jina la Yesu. Nayafungua kwa jina la Yesu. Nguvu za giza mnaoshikilia majibu ya uponyaji wangu, toka, toka, toka! Achia majibu ya uponyaji wangu. Achia majibu ya uponyaji wangu. Achia majibu ya uzima wangu. Achia majibu ya uzima wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza mnaozuia majibu ya ndoa yangu, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, huku ukitaja jambo ulilokuwa unaliombea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi nakusindikiza. Kwa hiyo usinyamaze. Endelea, endelea, endelea.
Kwa nguvu na uweza wa damu ya Yesu, nafungua mbingu iliyofungwa kwenye maisha yako. Nafungua mbingu iliyozuiliwa isikuletee majibu ya maombi yako. Naifungua kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Naifungua kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nashinda upinzani wa kiroho unaosimama kinyume na nafsi yako kwenye mbingu ya pili. Nashinda upinzani wa kiroho unaosimama kinyume na maisha yako kwenye mbingu ya pili. Naweka mateka roho zote za kichawi zinazoinuka kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Nazipiga na kuzishinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazipiga na kuzishinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazipiga na kuzishinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Nafuta huo utando wa giza uliotanda juu yako katika ulimwengu wa roho. Nafuta huo utando wa giza unaofunika nafsi yako na kuizuia isipate mpenyo katika ulimwengu wa roho. Nakata vifungo vya roho za kichawi zinazofunika maombi yako katika ulimwengu wa roho. Navunja vifungo vya miungu vinavyozuia majibu ya maombi yako yasidhihirike katika maisha yako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pepo wanaozuia mbingu yako wakuachie, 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 wakuachie kwa jina la Yesu. Wakuachie kwa jina la Yesu. Wakuachie kwa jina la Yesu. Malkia wa anga, na kuvua mamlaka uliojivika kwenye maisha ya huyu mtu, na kuvua uhalali uliojiwekea kwenye nafsi ya huyu mtu, na kuamuru toka, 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 achia, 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 achia maisha yake, achia mbingu yake, achia, achia, achia maisha yake, achia ulimwengu wake wa roho. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kuomba kwake, achia majibu ya maombi yake. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Jeshi la pepo wabaya linalosimama kinyume na maisha yako na kukushambulia, lianguke na kuangamia, lianguke na kuangamia, lianguke na kuangamia, lianguke na kuangamia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila silaha wanazotumia kukushambulia katika ulimwengu wa roho zikamate moto na kuteketea, zikamate moto na kuteketea, zikamate moto na kuteketea, ziteketee, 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 ziteketee kwa jina la Yesu, ziteketee kwa jina la Yesu. Nabadilisha sheria zilizotumika kinyume na wewe katika anga. Nabadilisha sheria zilizotumika kinyume na maisha yako katika anga. Nabadilisha sheria zilizotumika kinyume na maisha yako kwenye mbingu ya pili. Kila sheria ya kishetani inayotumika kuzuia maombi yako yasifanikiwe, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta, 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 naifuta kwa damu ya Yesu. Kila sheria ya miungu inayotumika kuweka zuio la majibu ya maombi yako ifutike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naandika sheria mpya kuanzia leo. Maombi yako yapate mpenyo, maombi yako yapate mpenyo, maombi yako yapate mpenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo majibu ya maombi yako yapate mpenyo, majibu ya maombi yako yapate mpenyo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua na ardhi iliyozuiliwa isikuletee matokeo ya maombi yako. Mbingu ziliumbwa zifanye kazi pamoja na ardhi. Kwa hiyo mbingu ikizuiliwa, ardhi inazuia pia. Mbingu ikifunguliwa na ardhi inafunguka pia. Kwa hiyo mwambie Mungu, nafungua ardhi inayohusu maisha yangu. Nafungua ardhi iliyozuiliwa isinipe matokeo. Nafungua ardhi iliyozuiliwa Uponyaji. Nafungua ardhi iliyozuiliwa nisipokee msaada wa Mungu. Nafungua kwa jina la Yesu. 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 Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, huku ukitaja eneo ulilokuwa unaombea kwa muda mrefu. Endelea, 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 na mimi nakusindikiza. Ninaamuru hiyo ardhi iliyozuiliwa isikuletee matokeo, ifunguke kwa jina la Yesu. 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 Ifunguke, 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 ifunguke. Hiyo ardhi iliyopokea maelekezo ya kuzuia uponyaji wako ifunguke kwa jina la Yesu. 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 Navunja na kuharibu kila utawala wa giza unaotumia ardhi kuzuia uponyaji wako. Navunja kwa jina la Yesu. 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 Nakata vifungo vya kiroho vinavyotumia ardhi kuzuia uponyaji wako. Na vikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Na vikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Na vikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Vikatike, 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 vikatike na kuachia maisha yako. Vikatike na kuachia maisha yako. Vikatike na kuachia ulimwengu wako wa roho. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila uzito wa kiroho unaotumika kuweka vizuizi kwenye maisha yako kutoka kwenye ardhi, utoke na kukuachia kwa jina la Yesu. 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 Neno la Mungu linasema lolote litakalofunguliwa duniani na mbinguni litafunguliwa. Maisha yako yafunguliwe sasa duniani na mbinguni. Uzima wako ufunguliwe duniani na mbinguni. Uchumi wako ufunguliwe duniani na mbinguni. Afya yako ifunguliwe duniani na mbinguni. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Marko sura ya kwanza yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Marko sura ya pili. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo, unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kuanza kusoma kitabu cha Marko. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana na tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akanufaika na kusaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.